Wakiwa wanawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwa kuanza safari kuelekea Tunisia ambako tarehe 12 2023 watakuwa na mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua makundi dhidi ya Monastir, na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo,
Wa utimamu wa mwili wa klabu ya Yanga, lakini pia wachezaji
namuona mratibu wa Yanga Sports Club Hafidh Saleh akiwa anashuka hapo, lakini pia meneja Walter Harrison, pia namuona
tunamwona pale anashuka viongozi, anashuka walinzi, anashuka msafara wa klabu ya Yanga. Hii ni safari maalum kabisa kwenda kupambania malengo yao makubwa waliojiwekea katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lengo lao kubwa wanataka robo fainali, sio tu kuishia makundi.
kocha wa magolikipa wa Yanga Sports Club Milton Leone akiwa anashuka hapo, kama ambavyo unaweza kushuhudia mtazamaji wa Mpenja TV.
Na huyo ni kocha wa makipa.
Namuona pia Jezi Moloko akiongoza msafara ya wachezaji kushuka hapa, lakini pia kocha msaidizi wa Yanga Sports Club Cedric Kaze.
Unaweza kushuhudia pia namna ambavyo Cedric Kaze ikumbukwe, kocha mkuu wa klabu ya Yanga tayari ametangulia nchini Tunisia, anamzungumza Nasir bin Nabi, lakini Duka Fel Jesus Yesu wa Yanga ndio huyo anayetaratibu sura ya kazi, ikiwa wanajiandaa kuelekea
Mimi naitwa Jane Kishaya na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo.
kukamilisha taratibu
Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
za safari na mchezo wa kwanza wa klabu ya Yanga nchini Tunisia wanapiga tarehe 12, na baada ya hapo watarudi Dar es Salaam kukabiliana na TP Mazembe.
Kefu Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ni hapa Yanga watakapoanza safari yao kuelekea kule nchini Tunisia, watakwenda kucheza mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Monastir, mchezo ambao utachezwa tarehe 12, na baada ya hapo wakirejea jijini Dar es Salaam hapa Tanzania watakuwa na mchezo dhidi ya TP Mazembe kutoka kule Kongo.
Klabu ya Yanga leo anazungumza na waandishi wa habari na mengi alizungumza, sema mchezaji mmoja leo atapata jeraha na sio mwingine ni Bernard Morrison Super Ben. Yeye atabaki na mchezo kufika Tunisia, pia atapata kufanyiwa matibabu ya majeraha alionayo, lakini sehemu ya kikosi tayari ipo salama.
Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo ni kocha wa viungo Hermi
Huyu ndo Cedric Kaze. Lakini sio hivyo hapa sasa tunasubiri kuona ni nani atakayeshuka baada ya hapo. Bado tunashuhudia mabegi yakiwa yanatoka ambayo ndo na vifaa vya wachezaji, vifaa vya klabu, na huu ni utaratibu wa kawaida kabisa ambao unafanywa na vilabu vyetu. Msimu huu wa mashindano Afrika, taarifa njema ni kwamba shirikisho la mchezo huu barani Afrika CAF wameweka wazi viwanja vitaingia full house sasa, lakini ndivyo unavyoweza kuona,
Mamadou Doumbia na yeye akiwa anashuka kwenye basi kuianza safari kuelekea Tunisia.
na wachezaji wa Yanga wanaonekana wakiwa katika mavazi maalum.
Ukizungumza na Yanga Sports Club ni kwamba ni beki chini, lakini pia kipa namba 1 wa Yanga Sports Club Djigui Diarra, lakini Fiston Kalala Mayele mshambuliaji huyo
Hiyo ndo daka zambi za Yanga, wanasema huyu ndio goalkeeper ambaye anadaka zambi za Yanga, lakini pia mfungaji kinara kwenye NBC Premier League Fiston Kalala Mayele, wenyewe wanamuita Pele wa Yanga.
wa Yanga Sports Club, lakini pia ndo mfungaji kinara kwenye ligi kuu ya NBC akiwa na magoli 15.
Lakini pia Dumbia ambaye huyu mchezaji mpya dirisha dogo.
Namuona Tuisila Kisinda, pia namuona Ibrahim Abdallah Ibrabaka, pia namuona Kennedy Musonda. Kennedy Musonda huyo mshambuliaji mpya wa Yanga Sports Club. Lakini pia namuona Daktari Khalidi Aucho, Ibrahim Abdallah Ibrabaka, nahodha wa Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto. Namuona pia Eric Johora, David Bryson, Dickson Ambundo, Yannick Bangala. Huyo ni Clement Mzize, miongoni mwa washambuliaji ambao wanatabiriwa kufanya makubwa katika ligi kuu ya NBC. Ni Faridi Musa Malik, pia Sure Boy Salum Abubakar Salum, Joyce Lomalisa Mutambala, Juma Shaban, Zawadi Mauya, Metacha Mnata, Abu Twalibu Msheri. Kitu ambacho kinaonekana hapo mtazamaji wa Mpenja TV ni wachezaji, lakini pia namuona pia Dickson Job. Ni wachezaji wa Yanga na viongozi wakiwa wamewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kuanza safari ya kuelekea kule Tunisia kwa ajili ya kuanza kutupa karata zao kombe la shirikisho Afrika katika hatua ya makundi dhidi ya Monastir. Lakini pia Kibwana Shomari, Mudathir Yahya, mmoja kati ya usajili mpya dirisha dogo Yanga Sports Club ambao unatajwa kufanya vizuri sana. Ukizungumza na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Kamwe anakuambia huenda ikawa ndo usajili ambao umekuwa na impact kubwa sana kwenye dirisha dogo. Hayo ni maneno yake, na kwa pamoja tumeweza kushuhudia wachezaji na viongozi kuweza kushuhudia.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.